بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Tukiwa tunaendelea na sharhu baadhi fawaidi surati al-Fatiha, sharhi ya baadhi ya faida za surati al-Fatiha, ikiwa ni sharhi ya Sheikh Fauzan hafidhahu Allah Ta'ala, akisherehesha risala ya Sheikh Muhammad bin Saleh, Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhabi Ibn Sulaiman At-Tamimi rahimahullahu ta'ala, aliyoita baadhi fawaidi min surati al-Fatiha. Utangulizi ambao ameanza nao Sheikh Saleh Al-Fauzan, ambao ni utangulizi wa maelezo ya jumla katika yale ambayo yamefungamana na faida ya sura hii. Tulifikia katika darsa iliyopita akisema walidhalika yustahabbu ba'da alfaraghi min qira'atiha, kwa ajili hiyo panapendezeshwa baada ya kumaliza kuisoma suratul Fatiha an yaqula, aseme mwenye kusema amin. Nini maana ya amin? Ay Allahumma stajib, ewe Allah nakuomba itikia, yani nakuomba ukubali. Wat-ta'minu inma yakunu ala ad-du'ai, na kuitikia amin siku zote inakuwa kwenye dua, siku zote inakuwa kwenye dua. Wa suratul Fatihati du'aun kulluha, na suratul Fatiha yote ni maombi, yote ni dua, itakuwa ni kimoja katika vigawanyo viwili vya dua. Akasema Sheikh hafidhahullahu ta'ala, du'aun ibada wa du'aun mas'ala, itakuwa kuna dua ibada na dua maombi. Akasema Sheikh Saleh Al-Fauzan hafidhahullahu ta'ala, wa fiha ithbatu risalati, katika sura hii ambayo tuisoma katika kila rakaa, katika kila swala, imma iwe ni rakaa ya swala ya faradhi au ni rakaa ya swala ya sunna, madamu ni swala basi ndani yake kuna kuwajibika kusoma suratul Fatiha. Kwa hiyo ukiisoma ujue kwamba ndani yake kuna ithbatu ar-risalat, kuna thibitishwa ule ujumbe waliopewa mitume. Wadhālika lianna muqtada qawlihi, na hayo ni kwa sababu kile ambacho kinapelekea kwenye kauli yake Allah Rabbil Alamin, kinapelekea na kuhukumu nini? Kinapelekea kwamba Ar-Rabb war-Rabb huwa alladhi yuslihu ibadahu wa yurabbihim. War-Rabb, Allah bwana mlezi, alladhi, yeye ndiyo ambaye yuslihu ibadahu, huwa anawapa maslahi na kuwekea maslahi waja wake, wa yurabbihim, na yeye ndiyo ambaye anawalea. Wa muktadha tarbiyatihim, na kile kinachopelekea malezi yake ambayo yeye anawalea wao, an yursila ilaihim ar-rusula, ni kuwapelekea wao na kuwatumia wao mijumbe.
Mijumbe hii lihidayatihim, lengo lao na madhumuni yao na kazi waliopewa ni kuwaelekeza na kuwaongoza wao, wa tarbiyatihim, na kuwalea wao. Wa hadha min muqtada ar-rububiyya, na haya ndiyo madhumuni na malengo ya ar-rububiyya, kwamba kazi yake Allah ni tarbia. Katika tarbia yake Allah wapelekea waja wake mijumbe ambayo inawaongoza waja wake na kuwaelekeza na kuwalea wao. Wa min muqtada alhidayah, muqtada wa hidayah, madhumuni yake ihdina sirata almustaqima, kwa sababu la yumkinu alihtidau ila sirati almustaqimi, watu hawawezi kuongoka wakaielekea njia iliyonyooka illa birrusuli, isipokuwa lazima papatikane mitume alayhimus salatu wassalam. Fafiha ithbatu risalat, katika aya mwanzo alhamdulillahi rabbil alamin, ujue kwamba hapo kunathibitishwa ujumbe ambao wamepewa nao mitume na wamekuja nayo kwa waja. Wa fiha raddu ala jami'i tawaif almunharifa, na katika sura hii ndani yake kuna majibu wanajibiwa makundi yote yaliyopinda. Fafiha raddu ala almalahida, ndani yake kuna majibu wanajibiwa wale ambao wanapinga uwepo wa Allah, alladhina yu'attiluna alkauna min khaliqihi, wale ambao wanaukanushia huu ulimwengu, wanaukanushia muumba wake, wasema kwamba huu ulimwengu kuwepo kwake na kuja kwake ni jambo la kimaumbile, hauna muumbaji huu. Yu'attiluna alkauna min khaliqihi, wanaukanushia huu ulimwengu muumba wake. Fafiha raddu alaihim, kwa hiyo kwenye sura hii kuna majibu kwa wao, biithbati anna hadha alkauna lahu rabbun, kwa kuthibitisha kwamba huu ulimwengu uko naye yule ambaye aliyeuumba. Anna hadha alkauna lahu rabbun, ulimwengu huu unaye muumbaji wake. Khalaqahu wa huwa rabbul alamin, muumbaji aliyeuumba, Mola wake ambaye ndiye aliyeumba ulimwengu huu, ambaye ndiyo bwana mlezi wa viumbe wote. Warabbu maanahu, na neno arrabbu maana yake alkhaliqu almurabbi, maana ya rabbu ni muumbaji tena aliyekuwa mlezi, lijamii lkhalqi, ambaye ameviumba na kulea viumbe vyote, na malezi yake analea Allah bin ni'ami, kwa kutumia neema zake, neema ambazo Allah amekuneemesha wewe ndiyo malezi yake ambayo anakulea wewe. Walmuslihu walmalik, na Rabbu yeye ndiyo muslih, yeye ndiyo mwenye kujua maslahi ya viumbe na yeye ndiyo mwenye kuleta maslahi, na kila alichokiamrisha na kukikataza basi ndani yake kina maslahi. Walmaliku, na yeye ndiyo mfalme anayewamiliki wao. Kullu hadhihi tadkhulu fi maani arrabbi, yote haya yanaingia katika maana ya Rabb subhanahu wa ta'ala. Fafiha raddu ala almalahida almuattilati, ndani yake katika sura hii kuna majibu kwa wale wenye kupinga uwepo wa Allah, wale ambao wanakanusha kuwepo kwa Allah tabaraka wa taala. Wa fiha raddu ala almushrikina alladhina ya'buduna ghayra Allah, ndani ya sura hii vile vile kuna majibu kwa washirikina ambao wanaabudia asiyekuwa Allah subhana. Pale tunaposema iyyaka na'budu, wewe peke yako ndiyo ambaye twakuabudia. Haithu inna fiha, katika hali ambayo ndani ya maneno hayo inapatikana ikhlasu, inna fiha ikhlasu alibadati lillah. Katika hapa, katika aya hii, katika sehemu hii kunapatikana jambo la kumtakasia Allah ibada. Fafiha, katika hilo raddu ala almushrikina alladhina ya'buduna ma'a Allahi ghairahu, ndani yake kuna majibu ya washirikina wale ambao wanamwabudia pamoja na Allah, kumwabudia au kukiabudia chengine, kumwabudia mwingine ama kuabudia chengine.
Si majibu kwa hao tu washirikina. Elewa kwamba katika kuisoma kwako suratul Fatiha uelewe ya kwamba wa fiha raddu ala tawaifi hadhihi al-ummati, kuna majibu ambayo yanajibiwa makundi yaliyokuwepo katika umma huu, kwa sababu Mtume kasema umma huu utagawanyika katika makundi 73, kulluha fi nnari illa wahida, makundi yote ni motoni isipokuwa kundi moja. Sasa makundi 72 yanajibiwa vile vile katika sura hii, makundi ambayo allati ishtattat an tariqi alhaq, makundi ambayo yameivuka na kuikwepa njia ya haki, kaljahmiya walmu'tazila walasha'irati, kama vile Jahmiya, kadhalika Mu'tazila, vile vile al-Asha'ira, alladhina dhallu, wale ambao wamepotea fi babi alqada'i walqadari, katika mlango wenye kuzungumzia makadirio na hukumu ya Allah ambayo amewahukumia waja na kuyahukumia mambo. Wale ambao wao wanaona kwamba mambo haya hayakukadiriwa asili yake, bali yanatokezea tokezea tu. Kwa hiyo hapa Sheikh Fauzan hafidhahullahu ta'ala akawaingiza mpaka Mu'tazila, akawaingiza kadhalika al-Ash'ira katika suala la watu kuipinga au kupita mipaka katika kuithibitisha qadar. Waraddu ala nufati sifat, na ndani ya sura hii kuna majibu ya wale ambao wanamkanushia Allah sifa, wakisema kwamba Allah hana sifa. Allah tabaraka wa taala wanasema kwamba hana sifa. Nao ni nani? Almu'attila, wakanushaji wenye kumkanushia Allah sifa wanaitwa almu'attila, alladhina attalu alasmaa wasifati, wale ambao wameyakanusha majina ya Allah pamoja na sifa za Allah, min jahmiyatin wa mu'tazilatin wa asha'ira, kama vile Jahmiya, Mu'tazila, Asha'ira wa Maturidiyya wa ghairihim, na wengineo. Kullu man nafa sifati, kila yule ambaye ameikanusha sifa ya Allah, au nafa shay'an, au amekikanusha kitu minha, katika sifa, fahadhihi suratu taruddu alaihim, basi sura hii suratul Fatiha ambao ndio ufunguzi wa Qur'an inawajibu na kuwapinga watu hao, kwa sababu ndani yake kuna sifa Arrahmani, Arrahimi, Maliki Yaumiddin, zote ni katika sifa, ni katika majina ambayo yanadhamini ndani yake na kukusanya sifa. Wa fiha ithbatu alba'thi, ndani ya sura hii kuna kuthibitishwa suala la watu kufufuliwa. Maliki Yaumiddin, mfalme mwenye kuimiliki siku ya malipo. Wa yaumuddin, na siku ya malipo, huwa yaumul hisabi, ni siku ya kuhesabiwa. Lianna ad-dina huna maanahu, kwa sababu dini hapa maana yake alhisab. Neno dini lina maana mbili, ina maana ad-dinu bimaana al-a'mal, lina maana ya matendo. Kadhalika ad-dinu lina maana alhisabu waljaza, lina maana ya hisabu pamoja lina maana ya malipo. Pale Allah aliposema wama umiru illa liya'budu Allaha mukhlisina lahu ad-dina, hawakuamrishwa wao isipokuwa muabudi Allah hali ya kumtakasia yeye ad-din, yani al-ibada, ibada yani matendo. Kwa hiyo dini ina maana ya matendo, kadhalika ina maana ya malipo. Wa yaumu ddini huwa yaumu alqiyama, wa yaumu ddini huwa yaumu alqiyama, siku ya dini ni siku ya kiyama. Summiya yaumu ddin, imeitwa siku ya dini, lianna Allaha yuhasibu ibadahu, kwa sababu Allah atawahisabu waja wake, wayujazihim ala a'malihim, na atawalipa wao kwa matendo yao ambayo wameyatenda. Wa fiha, na ndani ya sura hii, arraddu ala alyahudi wa hum almaghdubi alayhim, wa hum almaghdubu alayhim. Ndani ya sura hii kumejibiwa Mayahudi. Hawa ni wale ambao walioghadhibikiwa na kukasirikiwa juu yao, na sio wao tu, waman sara ala nahjihim, na yoyote yule ambaye atatembea na kwenda katika njia yao na mwenendo wao, min kulli alimin la ya'malu biilmihi, Kila yule ambaye aliyekuwa ana elimu ya dini lakini haifanyii kazi elimu yake, anakwenda kinyume na elimu yake, kwa sababu waalimun biilmihi lam ya'malan mu'adhabun qabla ubadi alwathani. Mshairi anasema na mwanawachuoni kwa elimu yake kutokuifanyia kazi ataadhibiwa mwanzo kabisa siku ya Kiyama kuliko wale wenye kuabudia masanamu. Kwa hiyo yule ambaye ana elimu lakini haifanyii kazi elimu yake, huyu anaingia kundi moja na Mayahudi. Asema Sufyan, man dhalla min ulamaina kana fihi shibhu min alyahudi, yoyote ambaye atapotea katika wenye elimu wetu, basi huyu itakuwa na mfanano na Mayahudi. Mayahudi walikuwa na ilmu ya kitabu cha Allah Taurat, lakini hawakufuata, wakaenda kinyume chake, wakafuata matashi na matamanio ya nafsi zao. A'adhana Allahu min dhalika wa nas'alu Allah as-salamata wal afiya. Wa fiha raddu ala an-nasara, katika sura hii vile vile wanajibiwa wanasara alladhina ya'buduna Allah ala ghairi huda, wale ambao wanamwabudia Allah pasi na mwongozo na uongofu. Fafiha raddu ala kulli mubtadi'in ya'budu Allah bighairi dalilin, ndani ya sura hii kunapatikana majibu kila mzushi ambaye anamwabudia Allah pasi na dalili, kila mzushi ambaye anamwabudia Allah pasi na dalili, minan nasara wa ghairihim, katika manasara na wasiokuwa wao. Lianna dhalla, kwa sababu adhallu huwa alladhi ya'budu Allah ala ghairi hudan, ni yoyote ambaye anamwabudia Allah pasi na mwongozo maalum aliyokuja nao mtume kutoka kwa Allah jalla jalaluhu. Fannasara walmubtadi'atu walkhurafiyun, manasara watu wa bid'a na wazushi, kulluhum yadkhuluna tahta dhallina, wote wanaingia katika jina la upotevu. Liannahum ya'buduna Allah bilbid'i walmuhdathat, wao wanamwabudia Allah kwa kufanya bid'a na mambo yaliyozushwa, wal khurafat, na mambo yaliyobuniwa, allati ma anzala Allahu biha min sultanin, mambo ambayo Allah tabaraka wa taala hajaletea dalili. Kama anna fiha, kama ilivyokuwepo katika sura hii kuna nini? Aradda ala ulamai dhalali, wanajibiwa wanawachuoni waliokuwa wapotevu. Ni wepi hao? Alladhina yuharrifuna alkalima an mawadhihi, wanayageuza maneno, wanayatoa katika makusudio yake yaliyokusudiwa. Kwa sababu manasara wao walikuwa wanaondosha hasa neno, ama Mayahudi walikuwa wanaliondosha hasa neno kwenye kitabu cha Allah, wanaweka neno jingine. Waqulu hittatun naghfir lakum khatayakum, Allah anawaambia semeni hittatun, twakuomba Allah ufute, naghfir lakum khatayakum, tutakusameheni nyinyi makosa yenu. Wao wakasema baada ya hitta wakasema hinta, wakaongeza nuni katika neno hitta ikawa hinta, maana yake ngano. Umma huu haubadilishi neno kwa kuweka neno jingine, bali wao wanabadilisha maana. Allah amesema arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rehma yuko juu ya arshi. Neno stawa ala, wao wakasema maana yake si kuwa juu, maana yake ni kutawala. Kwa nini mnatafsiri kutawala? Wasema Allah hayuko juu, Allah yuko popote. Na wengine wakasema Allah hayuko popote, yupo pasi na kuwa na sehemu. Hawa wote ni ulama, hawa wote ni dhalluna, ni watu waliokuwa wapotevu. Sasa sura hii vile vile inawajibu wale ambao yuharifuna alkalima an mawadhihi, wanayageuza na kuyaondosha maneno, wanayatoa katika pale ambapo pamekusudiwa. Wayamaluna biahwaihim, na wao wanatenda kwa kutumia matamanio yao. Wayuharifuna nususa, na wanazigeuza nusus, maandiko yaliyokuja. Wayuawilunaha ala ghairi muradillah, na wao wanayatafsiri kinyume na vile alivyokusudia Allah. Kwa nini wanafanya hivyo? Litatawafaqa ala ahwaihim, ili ipate kuwafikiana na matamanio yao, na yale ambayo wanashindwa kuyafanyia taawil wanayakanusha moja kwa moja kwamba hayo hayapo au hayakuthibiti kutoka katika sheria. Wa fi muqaddimati haulai alyahudi, Wa kulli man sara ala nahjihim, na katika haya, wa fi muqaddimati haula, katika utangulizi wa watu hawa wanaingia nani? Alyahudu. Mayahudi ndio wa mwanzo waliogeuza maneno ya Allah wakaweka kinyume na vile alivyokusudia. Wa fi muqaddimati haula, mwanzo wa hawa alyahudu, wa kullu man sara ala nahjihim, wa kullu man sara ala nahjihim, na kila yule ambaye amekwenda katika ule mwenendo ambao wamekwenda wao. Kama anna fi muqaddimati almubtadi'a, kama ilivyo katika utangulizi wa watu wazushi wanaingia an-nasara, manasara. Walihadha yaqulu ba'dhu salafi, kwa ajili hii anasema mmoja katika wema waliotangulia, man dhalla min ulamaina, yoyote ambaye atapotea katika wenye elimu wetu, fafihi shibhu min alyahudi, huyu atakuwa na mfanano na Mayahudi. Wa man dhalla min ubadina, na yoyote ambaye atapotea katika ubadi wetu, katika watenda ibada wetu, yeye hana elimu lakini kashikamana na jambo la kutenda ibada akatenda kinyume na makusudio yake, fafihi shibhu minan nasara, huyu atakuwa ana mfanano na manasara. Kisha Sheikh akamalizia maneno katika utangulizi hafidhahullah, akasema falwaqi'u, uhalisia, anna hadhihi suratun adhima, hakika hii ni sura iliyokuwa tukufu. Anna hadhihi suratun adhima, hii ni sura tukufu. Wayasatakallamu sheikhu, na Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab atazungumza rahimahullah, an fawaidiha almuhimmati, kuhusu zile faida zake zilizokuwa muhimu. Wa sallallahu wasallam ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Barakallahu fikum wa jazakumullahu khairan.